What is life? Yana tafsiri gani maisha? Mtu mmoja aliwahi kusema ni kile kinachotokea wakati upo bize ukifanya kingine. Wakati unajisomea usiku, kama utatokea usingizi, basi yale ndo maisha. Yaani, wakati unampenda sana mtu kisha katikati yakatokea maumivu, basi ujue upo hai na hayo ndo maisha. Juzi maisha yametokea tena. Achraf Hakimi amezua gumzo, ana matatizo ya kifamilia. Mapema mwaka jana mke wake Hiba Abouk alikuwa kwenye harakati za kupata talaka na kaipata. Kwenye mgawano wa mali, wakati ambao mke wa Hakimi anaamini angelipata nusu ya mali zote anazomiliki Hakimi, stori ilikuwa tofauti. Wakati wa tathmini mahakamani, hakimu hakukutwa na kiasi chochote cha fedha wala mali. Inadaiwa mali zake zote na kila kitu chake ameandikisha kwa jina la mama yake Bi Saidia Mauthi. Kupitia sakata hilo, wengi wamekuja na hoja zao. Wapo wanaomlaumu Hakimi kuwa ni mtoto wa mama. Peter Okoye wa P-Square akatoa maoni kuwa kama haumwamini mkeo, muoe mama yako. Amesahau hata yeye aligombana na ndugu yake kisa mwanamke. Mmoja kashauri, mwanaume unapaswa kuwa makini wakati unachagua mke, kwani ni utoto kumfanya mama awe mtu wa mwisho wa maamuzi ya mahusiano na maisha yako. Walioshangilia swala la Hakimi wakaambiwa, ipo siku kilichomtokea Hiba kitawatokea dada, mama na watoto zao wa kike, watalipokeaje? Hapo hoja yao ilijikita kwenye busara na hekima maamuzi, ila kuyapa nguvu maoni yao hawakusita kutupa rekodi za Hiba kuwa sio mlala hoi. Hiba ni mwigizaji kule Hispania, hakuja kwa ajili ya mali kama wengi wanavyodhani, anajiweza kimaisha. Mwaka 2020 Sport Bob walimtaja Hiba kama miongoni mwa waigizaji matajiri wa kike kule Hispania. Mwisho akatukumbusha Hakim ana kesi ya kubaka mahakamani, labda ndio maana ila akaamua kuziandikisha kwa jina la mama yake. Upande wa pili wa Hakimi unaoja pia. Mnakumbuka kilichomtokea Emmanuel Eboué, binadamu aliyekuwa na utajiri wa dola milioni 20 na ghafla akajikuta hana makazi hata kulala. Yule mchezaji wa zamani wa Arsenal aliyefilisiwa na mke wake kisa talaka na kusababisha atake kujiua. Kama mmesahau, vipi kuhusu Bill Gates, yule muasisi wa software? Anazitaka siku mbili ngumu kwenye maisha yake. Ni ile siku aliyempoteza baba yake akiwa na miaka 95 na talaka mkewe Melinda French Gates. Talaka iliyofanya Melinda agawane mali na Bill Gates nusu kwa nusu, akaondoka na dola bilioni 65.25. Mnataka mifano ipi aione Hakimi ili mwamshe kwenye usingizi wa tahadhari? Yeye ndiye aliyekuwa akiishi na Hiba, hivyo anajua kilichomo ndani tusichokijua sisi mtandaoni. Akisimulia hadithi ya yeye na mama yake, huwezi kumlaumu kwa nafasi aliamua kumpa mzazi wake huyu wa kike. Tumwache Hakim na maamuzi yake, huku tukijiuliza what is life?